Inakuwaje, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambao unaitazama na unaisikiliza sasa hivi kupitia YouTube channel yako East Africa TV. Big shout ambao umelike na umesubscribe. Leo ni collab ya Schneider pamoja na 20%. It's been a while hujamuona 20% kwenye interview, kwenye kazi mpya, so he is back na anatubariki leo kwa dakika zake kadhaa kupiga naye story. 20.
Yebo.
Inakuwaje?
Haiwi kitu bwana.
Kama kaa kimya mwingi, mkuja umetuachia madude yako manne.
Kama kawa.
Niambie
Unajua ili usikosee kuongea kesho lazima leo uwe kimya kidogo. Yeah. Kwa hiyo ukimya ulikuwa ukimya upo kwenye kazi ukimaanisha kwamba tunataka kutengeneza kazi nzuri. Yeah. Lazima tu take break kwa ajili ya kutengeneza kazi nzuri alafu resuming. Yeah.
ulivyokuwa kimya unajipa break kwa ajili ukija utoboe mazima. Ulikuwa unaona nini wewe nje mambo yanaendelea kwenye game hii?
Sikia vitu vingi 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 vingi. Nianza kuona kiki, nikaanza kuona wivu, baadaye nikaanza kuona chuki. Yeah.
Umeanza kuona kiki, wivu, baadaye chuki.
Yeah. Vitu vitatu hivyo. Yeah.
Vimekusurprise au vilikuacha mdomo wazi kwa na maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na hivyo ulivyoviona?
Wivu ziko mbili. Wivu moja ya maendeleo, wivu moja iko ya kichawi. Lakini kiki siku zote ni kwa ajili tu mtu ambaye haamini silaha yake, anatafuta joint ya kuongezea kitu fulani. Lakini chuki ndio mbaya zaidi. Hainaga uzuri. Chuki haina faida chuki. Yeah, hivyo vitu vingine vile nilivyovisema vinaweza vikawa vina faida kwa sababu viko
Inatoa tafsiri gani kwenye career ya wasanii kwenye muziki au wewe?
kushabikia muziki sasa na kuanza kushabikia wanamuziki wao. Yaani wanaacha kushabikia muziki wakaenda kushabikia maisha ya wanamuziki wao au wanamuziki wao. Na sasa wanaenda kwenye kuwapambania wanamuziki wao. Ndiko wanakoelekea.
Swala ambalo kwa namna moja au nyingine unaweza usikubaliana nalo wewe kama 20% au?
Kama itakuwa ni la kugawana, yani kama itakuwa linawagawa watu, mimi siwezi kukubaliana nalo kwa sababu unajua hata hivi vitu sababu ya kama tungekuwa wamoja isingeingia kati yetu wala kugombanishwa, kutenganishwa kusingekuwepo. Unajua Babylon wa kwanza kabisa katika muziki wa Bongo Flava, mbinu walioitumia ilikuwa ni separate them. Yani waachanishe ili uweze kushambulia. Yeah. Daz Nundaz wa separate kwanza ndio tuweze kuwaua. Sijui nane wanaume TMK kwanza wa separate alafu tuweze kuwaua. Hivyo yani. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba kumbe umoja ni kitu ambacho kinatakiwa sana, kwa sababu kikitoweka tu, ikitokea tu kwamba umoja ukitoweka ndiko ambako umauti wao unakuja. Yeah.
Hii nanukuu post yako uliweka kwenye Instagram masaa 17 iliyopita kuhusiana na hii press conference. Ukasema ni kuhusiana na sintofahamu nyingi zilizo kwenye game ya muziki, hasa hili wimbi la wauza kazi zetu mitandaoni. Pili ni hizi account feki zilivyoharibia CV na muziki, na kuhusu kufanyika kolabo baina ya Yanga na Konde. Tufafanulie baina yangu na Konde, ila hapa imeandika Yanga sasa na typing error. Sawa. Tufafanulie zaidi hii post yako na maelezo ulioandika alikuwa anamaanisha nini?
Kwa upande wangu hivyo vitu vyote ndio vitu ambavyo nilitoka kuvizungumzia kwenye press conference pale. Nikianza na hili swala la watu kutumia vibaya majina yetu au account fake. Account fake inaharibia CV wanamuziki, kwa sababu kwanza yule ambaye amebeba ile account au hilo jina la huyo mwanamuziki, yeye hata ajui ni jinsi gani huyo mwanamuziki anaendesha hizo kazi zake, au ana lengo gani au anatumia mbinu gani katika kulienzi na kuliheshimisha jina lake. Utakuta mtu anatumia jina la huyo mtu kwa ajili ya kudhulumu vishilingi 50,000, vishilingi 70,000, 100,000, kitu ambacho yule mwanamuziki mwenyewe lazima vimharibie CV, kwa sababu pengine huyo mtu hadhi yake sio ya hela hiyo. Unamharibia kuanzia kwa yule mtu tu uliomtajia kwamba mimi ndo 20 bwana, hebu nitumie kwanza sijui 50,000 ya mafuta sijui nini. Inafikia wakati mtu anaamini kwamba yule ni 20 tu. Yeah, kwa sababu anajua moja kwa moja haya majina huwa yanasajiliwa. Kwa hiyo sidhani kwamba huyu mtu anaweza akatumia hilo jina bila ya kuwa na uhalisia.
Kwa hivyo lazima itakuwa ni kweli tu jamaa ndio 20. Kumbe hicho kitu sio kweli. Kwa hivyo hivyo inawaharibia sana watu. Na sehemu nyingine unakuta lawama, ukienda mikoani unakuta 20 bwana umetufanyia sio, unakumbuka tulikutumia hela fulani ukutokea. Sometimes wanakutajia sasa ndio hela za kipumbavu kama hizo ambazo wewe hata siku moja hujawahi kumwambia mtu kuhusiana na hiyo pesa. Yeah.
Tuzungumzie hili swala lako la ambao umeandika kwenye hii post yako kuhusiana na collab yako na Harmonize. Before that, Harmonize aliandika kwenye Instagram akirudi tu Tanzania ataka kufanya collab na wewe. Taarifa ilikuwa kubwa sana. Sijui binafsi kwanza ulipokeaje?
Hili swali ndio swali ambalo nilikuwa silitaki. Swali la kwamba mimi nimelipokeaje, sijui nimejisikiaje. Yule ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Hizo ni ndoto zake, anatamani kufanya kazi na brother yake. Ameona pia, ameongezea kwamba nina mchango mkubwa katika jamii. So hivyo ni vitu vya kuproud tu, kujiona kwamba mimi kumbe na kuna watu wanajua mchango wangu kwenye jamii na wanajua kazi yangu ninavyoifanya. Yeah, nimeona kwamba ni jambo zuri, lakini vile vile kitu cha msingi kabisa, kufanya kazi iwe na Konde, iwe na Chui, iwe na Diamond, iwe na Alikiba, iwe na nani, itakapotokea mimi kufanya kazi na mtu yoyote kati yao, sitaki kutazamwa kama eti mimi ni big chawa. Sitaki kutazamwa eti mimi niko against na fulani, au sitaki kutazamwa kwamba eti niko upande fulani. Hapana. Mimi jamii yangu inaniamini na inaniheshimu na inanielewa kwamba ni mtu ambaye anajiheshimu, najitahidi sana kujilindia heshima yangu, na pia kuliko kumpata mmoja miongoni mwao, bora ni wakose wote, kwa sababu wao kama watakataa kuwa wamoja. Yeah.
Kwa maana gani hapo? Sijaelewa vizuri.
Hakuna ugomvi unaojenga, hakuna ugomvi wenye faida. Ndio maana nikasema kuliko kumpata mmoja kati yao, bora hata kuwakosa wote. Yaani ikiwa na maana kwamba nisitafsiriwe kwamba pengine kazi ambayo nafanya na Harmonize itakapotoka kwamba eti mimi niko against na fulani au niko na against na fulani au labda niko upande ule kwa ajili ya kutumika kama silaha. Hapana, mimi sio silaha, mimi sio jiwe, mimi sio risasi, mimi sio kisu. I'm a human. Yeah.
Mshaingia studio lakini kufanya hiyo kazi
Yeah.
na iko tayari.
Bado haijakamilika kwa sababu utayari uliobakia sasa ni kazi ya producer. So producer yeye ndo anatakiwa afanye final. Yeah.
Kwa matarajio labda inaweza katoka lini audio pamoja na video yake?
Hilo swala sitapenda kulizungumzia peke yangu kwa sababu nikisema hivyo basi maana yake nitakuwa nimeshafafanua kwamba hiyo kazi labda ni ya kwangu au ni nini au vitu kama hivyo.
Mmeshirikiana au kazi yako yake?
Hilo swala lilikuwa ni idea kutoka kwake, mawazo ya kwake yeye. Mimi pengine nilikuwa na wazo la kufanya naye kazi lakini ilikuwa sio sasa. Lakini kwa sasa ilikuwa ni wazo lake yeye kufanya kazi na mimi. So mimi singependa kuwa msemaji sana kuhusiana na hiyo kazi. Yeah.
Unahisi impact yake itakuwa vipi kwenye game 20% ambaye yuko vizuri kwenye game na ameshafanya vizuri kwenye game na Harmonize?
Tutajoint wa mashabiki ni kitu kizuri, lakini pia wanamuziki tulivyo, tuna huyu ana watu wake, huyu ana watu wake. Sometimes inaweza ikawasaidia wote, watu wenu wote mkawaweka sehemu moja, au ikasema ikamwangalia ni nani ambaye ana juhudi kwa wakati huo, au kwa wakati huo ni nani ambaye ana mguso zaidi kwa jamii, akabeba hata washabiki wote. Yeah, lakini kwetu sisi mimi sidhani kwamba hilo linaweza kufanyika kwa sababu I have my people ambao wameniweka kabisa katika mioyo zao tangia zamani, sio wa kunishabikia tu. Mimi sina mshabiki wa kunishabikia shabikia. Mimi nina mshabiki ambaye tayari nilishaingia moja kwa moja kwenye moyo wake, na hata Harmonize naye anao mashabiki wake kuanzia huko alikoanzia muziki wake mpaka hapa alipofika. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kujoin pamoja, siku moja mbili tatu tutakuja kuonana nao mashabiki zetu, ni kitu ambacho kizuri. Yeah.
Watu wanaamini kazi ya Harmonize pamoja na 20% itakuwa kama vile Harmonize alivyomfanyia Kiuchila, kama anamshika mkono kumsaidia. Una approve vipi watu wrong kuhusiana na hili swala na waamini hivyo?
Ukitaka kumsaidia mtu hakikisha amesaidika. Yeah. Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu tangia hayo mambo ya nimesikia nyimbo ya fulani imerudiwa, imeimbwa na huyu, imerudiwa nyimbo ya huyu, imeenda huyu. Lakini wale wenye nyimbo wenyewe mimi nimeona kama vile walichofanya ni kuuza faili zao za nyimbo. Yeah. Kwa sababu mtu wa kwanza kabisa kusikia wimbo wake ukirudiwa na hawa wanamuziki wa sasa, Saida Karoli, Lakini tujiulize Saida Karoli ameelekea wapi kuanzia pale toka watu wavutumia wimbo wake, kana kwamba tu ile Chambua Kama Karanga ilichukuliwa tu katika faili la au kwenye desktop ya Saida Karoli ikahamia Wasafi. Mpaka sasa hivi huwezi kuitafuta ile wimbo tena wa Saida Karoli ule wa zamani. Yeah, kwa hiyo watu wasije wakatarajia kwamba eti 20 na Konde wataimba Tamaa Mbaya au Ya Nini Marumbano. Labda tukaimbe ule wimbo wa Ayola. Kama utakuwa ni kwa lazima tu kurudia nyimbo, au labda nitamwambia twende kwenye familia ya Mbaraka Mwinshehe au ya Marjan Rajabu tukatafute mtu ambaye atatupa haki ya kurudia wimbo wa mmoja kati ya hao watu wawili, kwa sababu hao watu wote wameshafariki. Yeah, ni vizuri kurudisha ule mziki au labda kuupa nguvu ule mziki ambao huenda ukapotea kwa sababu wenyewe walioufanya hawapo. Yeah, lakini usiniambie kwamba eti watu waache tena kuitafuta tamaa mbaya ya 20% waanze kutafuta 20, tamaa mbaya ya Konde. Ah, no. Yeah.